Habari za muda huu, habari za wakati huu, watu wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nikukaribishe katika maandiko haya matakatifu kuweza kusikiliza kuhusu Bikira Maria. Je, Biblia inasema nini kumuhusu huyu mama mtakatifu Bikira Maria? Na leo tutaangazia zaidi kuhusu nini Biblia inasema kumuhusu. Kwanza kabisa tuanze, Bikira anawezaje kuzaa? Nini lililokuwa kusudi la bikira kuzaa? Je, Maria aliendelea kuwa bikira? Je, kuzaliwa kwa Yesu na bikira kuna maanisha Maria alichukuliwa mimba bila dhambi ya asili? Tunapaswa kumwonaje Maria? Haya ni mambo ambayo tunajiuliza, lakini tunaangalia jibu katika Biblia. Biblia inasema kwamba Maria, mama ya Yesu, alikuwa na pendeleo la kumzaa Yesu akiwa bikira bado. Biblia ilitabiri muujiza huo katika kitabu cha Isaya na kuripoti utimizo wake katika Injili ya Mathayo na Luka. Katika unabii kuhusu kutokea kwa Masihi, Isaya alitabiri hivi: tazama, mwanamke kijana atapata mimba naye atazaa mwana. Isaya mlango wa 7 mstari wa 14. Akiongozwa na Roho ya Mungu, mwandikaji wa Injili ya Mathayo alitumia unabii wa Isaya kuhusu kutungwa kwa mimba ya Yesu. Baada ya kuripoti kwamba Maria alipata mimba kimiujiza, Mathayo alisema hivi pia: kwa kweli yote hayo yalitukia ili kutimiza maneno haya yaliyosemwa na Yehova kupitia nabii wake, tazama, bikira atapata mimba naye atazaa mwana, nao watamwita jina la Imanueli, ambalo linapotafsiriwa linamaanisha Mungu yuko pamoja nasi. Mathayo mlango wa kwanza mstari wa 22 hadi ule wa 23. Mwandikaji wa Injili Luka pia aliripoti kuhusu mimba ya kimiujiza ya Maria. Aliandika kwamba Mungu alimtuma malaika Gabrieli kwa bikira aliyeitwa Maria, mchumba wa mwanamume aliyeitwa Yosefu wa nyumba ya Daudi. Tusome pale Luka mlango wa kwanza mstari wa 26 hadi ule wa 27. Maria alithibitisha kwamba alikuwa bikira baada ya kusikia kwamba angekuwa mama wa Yesu ambaye angekuwa Masihi. Maria aliuliza, hilo litawezekanaje kwa kuwa sina uhusiano wa kingono na mwanamume? Tusome pale Luka mlango wa kwanza mstari wa 34. Bikira anawezaje kuzaa? Maria alipata mimba kupitia Roho Takatifu ambayo ni nguvu za utendaji za Mungu. Mathayo mlango wa kwanza mstari wa 18. Maria aliambiwa hivi, Roho Takatifu itakuja juu yako na nguvu za aliye juu zaidi zitakufunika. Kwa hiyo yule atakayezaliwa ataitwa mtakatifu, mwana wa Mungu. Tusome pale Luka mlango wa kwanza mstari wa 35. Mungu alihamisha uhai wa mwana wake kimuujiza hadi kwenye tumbo la Maria na kumfanya apate mtoto. Sasa tuangalie ni nini lililokuwa kusudi la bikira kuzaa. Mungu alitumia uzazi wa aina hiyo ili Yesu awe na mwili mkamilifu na hivyo aweze kuwaokoa wanadamu kutokana na dhambi na kifo. Yohana 3 mstari wa 16 pamoja na Waibrania 10 mstari wa 5. Mungu aliuhamisha uhai wa Yesu hadi kwenye tumbo la Maria. Baadaye Roho Takatifu ya Mungu ilizuia kiini tete hicho kisipate hali yoyote ya kutokamilika. Kisoma Luka mlango wa kwanza mstari wa 35. Hivyo Yesu alizaliwa akiwa mkamilifu na hivyo alilingana na Adamu kabla ya kufanya dhambi. Biblia inasema hivi kumuhusu Yesu: yeye hakufanya dhambi. Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 22. Akiwa mwanadamu mkamilifu, Yesu angeweza kulipa fidia ya kuwakomboa wanadamu kutokana na dhambi na kifo. Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 21 na ule wa 22 mlango wa kwanza. Timoteo pia tukisoma pale mlango wa pili mstari wa 5 hadi ule wa 6 inaeleza. Je, Maria aliendelea kuwa bikira? Ni swali ambalo wengi wanajiuliza. Biblia haifundishi kwamba Maria aliendelea kuwa bikira. Badala yake inaonyesha kwamba Maria alikuwa na watoto wengine, Mathayo 12 mstari wa 46. Lakini pia tukirejea kitabu cha Marko 6 mstari wa 3, Luka 2 mstari wa 7 pamoja na Yohana 7 mstari wa 5. Biblia inafundisha kwamba Yesu alikuwa na ndugu na dada kadhaa. Je, kuzaliwa kwa Yesu na bikira kuna maanisha Maria alichukuliwa mimba bila dhambi ya asili? Hapana. Kulingana na kitabu cha New Catholic Encyclopedia Fundisho la kwamba Maria alichukuliwa mimba bila dhambi linamaanisha kwamba Bikira Maria hakuwa na dhambi ya asili tangu mwanzo wa maisha yake, yaani tangu alipochukuliwa mimba. Wanadamu wengine wanarithi dhambi, lakini Maria kupitia neema ya pekee alilindwa asipate dhambi ya asili. Tofauti na hilo, Biblia haisemi popote kwamba Maria hakuwa na dhambi ya asili. Tukisoma Zaburi 51 mstari wa 5 na ile Zaburi ya 5 mstari wa 12. Kwa kweli Maria alionyesha kwamba alikuwa na dhambi alipotoa dhabihu ya kufunika dhambi ambayo kulingana na sheria ya Musa ilipaswa kutolewa na akina mama. Mambo ya Walawi mlango wa 12 mstari wa 2 hadi wa 8. Lakini pia tukirejea kitabu cha Luka mlango wa 2 mstari wa 21 hadi ule wa 24. Kitabu cha New Catholic Encyclopedia kinasema kwamba wazo la kwamba Maria alichukuliwa mimba bila dhambi halifundishwi waziwazi katika maandiko. Ni fundisho la kanisa. Tunapaswa kumwonaje Maria? Maria aliweka mfano mzuri wa imani, utii, unyenyekevu na hali nzuri ya kiroho. Yeye ni mmoja kati ya watu waaminifu tunaopaswa kuwaiga. Tukisoma Waebrania mlango wa 6 mstari wa 12 inatueleza. Lakini hata hivyo, ingawa alikuwa na jukumu la pekee akiwa mama wa Yesu, Biblia haifundishi kwamba tunapaswa kumwabudu Maria au kusali kwake. Yesu hakusema kwamba mama yake anapaswa kupewa heshima ya pekee wala kuwaambia wafuasi wake wafanye hivyo. Kwa kweli, mbali na masimulizi ya Injili na kutajwa mara moja katika kitabu cha Matendo, Maria hatajwi katika vitabu 22 vilivyosalia vya Agano Jipya. Matendo mlango wa kwanza mstari wa 14. Maandiko hayatoi uthibitisho wowote kwamba Maria alikaziwa uangalifu kwa njia ya pekee, sembuse kuabudiwa na Wakristo wa karne ya kwanza. Badala yake, Biblia inafundisha kwamba Wakristo wanapaswa kumwabudu Mungu peke yake. Tukisoma pale kwenye Mathayo mlango wa 4 mstari wa 10. Mtu wa Mungu, asante kwa kusikiliza simulizi hii inayomuhusu Bikira Maria. Kwa mafundisho mengine zaidi, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, na Bwana akubariki sana.